Spika, yangu mimi ni rahisi sana. Hapa. Spika, mimi nasema wanauliza kwa nini Ruto anaweza kuwa re-elected kwa mara ya pili. Spika, kuna mkutano iko hapa ndio nazuia. Spika, ile kitu itafanya William Ruto asielectiwe mara ya pili ni kitu ya kwanza moja. Nasikiaga Nuru saa zingine akikuja hapa kwa floor anasema ati watoto wanaenda mtu anafanya kazi kutafuta watoto alafu anaenda kuwanunua kwa hospitali. Mr. Speaker, leo juzi ndio niliona ni kama ukweli wakati Uhuru Kenyatta alilinganisha Linda Mama na Linda Jamii. Linda Mama kwa muda ya miaka 4 ilitumia 14.5 billion. Linda Jamii kwa kipindi ya mwaka mmoja imetumia 72 billion. Hiyo ndio tofauti. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Badi jana alikuwa anaulizwa, anasema Kenya kwa sekundi moja tunakuwaga tumekopa 9,000. Kwa dakika moja tumekopa 500,000, 560,000. Mr. Speaker, hiyo ndio ugumu yenye serikali yenye iko nayo. Sisi tukikwambia William Ruto ni mbaya, Mr. Speaker, wewe unaona ni kama uongo. William Ruto ndio ule tu mtu mmoja mwenye saizi anachukua ushuru yote yetu, alafu anakuambia anatengeneza nyumba. Akimaliza kutengeneza hiyo nyumba anakuuzia kwa ile ushuru yake amechukua yako. Alafu hiyo nyumba kitu fani haupewi title deed. Hakuna stakabadhi yoyote yenye inaweza hakikisha hiyo nyumba ni yako. Hata hiyo serikali yenye inakuja tawala ikikuja ikuitisha hiyo nyumba utaipeana. Mr. Speaker, huyo tu ndio ule rais peke yake anachukua pesa yako alafu baadaye anakukopesha na anakuambia mrudishie na faida. Hustler Fund. Mr. Speaker, huyo ndio rais mwenye anafanya biashara na wananchi badala wa provide services. Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyo ndio rais mwenye anaita walimu State House, anawapea 10,000 kumi kumi, ukizipiga hesabu ni milioni 100 kwa siku moja. Mr. Speaker, hao walimu wanalala nje akiwazawadi 10,000. Mr. Speaker, hiyo 10,000 inaweza tengeneza level 2 hospital kila constituency hii Nairobi. Hiyo 100 million inaweza tengeneza soko kila constituency hii Nairobi. Hiyo 100 million, Mr. Speaker, peke yake inaweza tengeneza shule ACD kila constituency hii Nairobi. Mr. Speaker, hao tu ni watu moja. Hiyo ndio mipango yenye William Ruto anafanya. Kando na hiyo, William Ruto ameita empowerment ya vijana. Huyo William Ruto akawanunulia, akawapatia pikipiki vijana 10, pikipiki moja. Spika, vijana 10 pikipiki moja, vijana 10 viti 30. Leo nikikupea viti 30 mkiwa vijana 10 na nawa empower, kiti moja ukienda mahali inafanya kazi vizuri ni shilingi 20. Mkikodisha viti 20, viti 20 kwa shilingi 20 ni pesa ngapi? Ni shilingi 400. Shilingi 400, Mr. Speaker, gawaneni watu 10. Hiyo ndio empowerment. Mr. Speaker, anapatia vijana 10 mashini ya car wash. Mr. Speaker, ukipatia vijana 10 mashini ya car wash moja, waende wafanye car wash na hujawatafutia mahali, unawape stress. Wanaanza kutafuta ni wapi watafanya car wash, ni wapi watafungule car wash. Mr. Speaker, hiyo mashini kitu inaweza fanya ni kuosha motorbike. Ikiosha motorbike 10 ni na shilingi 50-50, ni pesa ngapi?
Kim, simama hapa bwana.
Ni 500.
Hiyo 500, Mr. Speaker, ukigawanisha kwa watu 10 ni pesa ngapi? Ni 50 bob 50 bob. Hiyo ndio empowerment. Mr. Speaker, huyo huyo William Ruto anachukua vijana 10 anawapatia 10 tent ya watu 50. Huku kwetu ikikombolewa tent ya watu 50 inakombolewa na 2000 na ni mara moja kwa wiki. Mr. Speaker, hiyo 2000 ukigawanisha kwa watu 10 ni pesa ngapi?
100 100.
100 100 kwa wiki, kwa 100 ukigawanisha kwa
Oh, Nuru, Nuru kumbe unajua hesabu.
Kama kuna kitu nilipita ni mathematics.
Oh.
Mr. Speaker, kwa wiki moja ukigawanisha hiyo 100 kila siku ili wa empower hao watu ni less than 7 shillings. Mr. Speaker, hiyo ndio empowerment ya William Ruto. Hiyo sio tatizo ya Wakenya. Wakenya,
Swali. Hebu leta hiyo swali.
Wakongo pia wanauliza maswali hapa.
Hii ndio swali.
Songa kamera ikuone.
Hii ndio swali. Spika mwenye ako kwa floor kwa kiwango kikubwa amechanganyikiwa zaidi. Upande moja unasema swali, we sikiza, tulia. Upande moja unasema kuwa Ruto amekopa sana na hadi umechoshwa na kukopa kwake. Upande wa pili unasema vijana wanakuwa 10 na wanapewa pikipiki moja, ikiashiria kuwa ulitaka kila kijana apewe pikipiki. Sasa wewe na upande mwingine ya tatu unasema Ruto anatoza watu ushuru kwa sana. Sasa kwa hayo mambo matatu, ya kwanza Ruto anakopa sana, hutaki akope. Ya pili, Ruto anatoa watu ushuru sana, hutaki atoe watu ushuru. Ya tatu, unataka pee kila mtu pikipiki. Atoe wapi pesa?
Watu wajinga ndio wanapiga makofi.
Speaker, niangalie kamera. Oh, Speaker, sijui ni nini mbaya na Wakenya, lakini sio kupenda kwetu. Inaweza kuwa tu ni masaibu ya maisha imetuelekeza hapo. Mr. Speaker, wakati Musalia Mudavadi aliungana na William Ruto ndio watengeneze Kenya Kwanza government. Kuna mkataba yenye Musalia alikuja nayo yenye alikuwa anasema tatizo ya Kenya ni overborrowing, yenye pia Raila alikuwa anasema tatizo ya Kenya ni overborrowing. Tuki overborrow na tu overspend, tukose ku overspend, hapo ndio tatizo ya Kenya inakuwa. Leo tunakopa, na si mimi nasema, ni Badi anasema. Leo tunakopa kuzidisha kiwango. Tulikuwa na deni ya 10 trillion, saa hizi tumefikisha 12 trillion. Mr.
Kwa hivyo Ruto amekopa tu in 3 years.
Speaker,
Ndugu yako Uhuru Kenyatta alikopa ngapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Ona, Ken wewe uko na swali. Swali gani uko nayo? Oda, we bwana. Mnyamaze hapa.
Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana memba kama huyu kuja kutuhesabia madeni. Mr. President, Speaker, ni kitu mbaya sana memba kuja kutuhesabia madeni zenye Kenya iko nayo, na memba ameconfirm ya kwamba Uhuru Kenyatta aliwacha deni ikiwa 10 trillion. Uhuru Kenyatta aliwacha ikiwa 10 trillion. Ruto ameongeza only 2 within 3 years. Sasa Mr. Speaker, swali yangu ilikuwa ni mbona yeye anasema Kenya tunazidi kukopa, mbona siongelee ya ndugu yake? Kwanza wewe ende uongeleshe ndugu yako, hata kama unaweza mpigia simu kwanza, muute gandamia mtulesee 10 billion.
Oda.
Tulia.
Ni ukweli, ni ukweli.
We tuli, we nani?
Speaker,
Kimu tulia hapo. We nani Nuru? Oda wewe. Bwana Kimu ndiye ameuliza swali. Mwache Kimu ajibu swali. Kama unaona Kimu ameshindwa, inua mkono ukuje ujibu hiyo swali.
haya, Speaker, mimi kwanza nataka kueleza hii deni yenye tunazungumzia ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ya Kipindi cha miaka 10. Pili tena nikurudie Mr. Speaker, kazi yenye Uhuru Kenyatta alifanya kila Mkenya aliiona, hata kama tulikuwa
Gani? Taja.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, leo mimi nimeeleza kazi ya William Ruto. Kazi ya William Ruto ni kuchukua milioni 100, analalisha walimu nje akiwapatia
Ah, tunataka kujua. Question.
Speaker on.
Ah, speaker order. President anaongea.
Speaker.
Ah, order.
Information, Mr. Speaker.
Order bwana.
Mr. Speaker, I think yangu ni information ya mwisho.
Eh.
Mbunge mwenzangu hapa, wakati Uhuru Muigai Kenyatta aliendea loni ya kujenga SGR ambayo ilifaa kutoka Malaba mpaka Mombasa, haikukamilishwa.
Alikula. Alikula.
Barabara hii ikaachwa Naivasha kwa shamba ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Alikula.
Hakuna yeyote aliyekuja hapa kukashifu Uhuru Kenyatta kwa hiyo, lakini kwa sababu mwananchi wa kawaida angalau amepata pikipiki, hao wanapiga kelele. Atueleze SGR loan ilipaswa kufanya kazi aje na ilitumika aje? Asante sana Bwana Spika.
President, Mr. Speaker, dakika moja.
Wewe, tulia hapo.
Dakika moja.
Ah!
Ah, dakika moja.
Bwana, tulia hapo wewe.
Kanyaga nje.
Tulia hapo wewe.
President moja tu.
Wewe.
Wewe ende cheze huko.
Mimi si speaker.
Kim.
Pewa order hapa.
Mr.
Wewe ni mfupi na unasonga mbali.
Speaker,
Manga.
Mr. Speaker, kitu ya kwanza nikuambie, nadhani wewe sio mgeni kwa hii bunge. Kando ukuwe speaker, ulikuwa member kwa hii bunge na tulikuwa na wewe kwa hii bunge. Mimi nilikuwa mtu mmoja wa kwanza, Mr.
Order, order, order.
Speaker, mimi nilikuwa mtu mmoja wa kwanza wa kupinga utawala ya William.
Bwana, order hapo bwana.
Mimi nilikuwa mtu mmoja wa kwanza wa kupinga utawala ya Uhuru Kenyatta. Na watu walikuwa wanasema tunapinga handshake, ila tulikuwa tunapinga utawala ya Uhuru Kenyatta tukisema anatupeleka direction mbaya. Mr. Speaker, hata hii utawala ya William Ruto bado tunaipinga kwa sababu inaelekea kwa njia mbaya. Sisi tuko na tofauti na wale wa kuambiwa wanafanya. Sisi tuko na utofauti na wale wa kuambiwa wanafanya. Sisi tunajiambia na tunaona. Mr.
Kim, Kim.
Speaker, kidogo kidogo nikueleze.
Kim, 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 tulia, tulia Kim. Order, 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 order. Kim.
Wewe mzee.
Order. Umesema vizuri sana tumekuwa kwa hii bunge kutoka kitambo, si ndio? Na Kim, umepigia Uhuru Kenyatta kura mara mbili. Si ni kweli?
Mr. Speaker, turudi tu.
Order, order, order. Umepigia Uhuru Kenyatta kura mara mbili.
Una uhakika gani?
Si umesema tulikuwa na wewe hapa?
Una uhakika gani?
Order, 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 order. Kim, tulia. Na hii SGR imejengwa first term ya Uhuru.
Yes.
Na tukielekea kwa election 2017 ulipigia Uhuru kura. Hapa ulimpigia kwa sababu ya kazi yenye amefanya.
Hata Ruto ni yeye alipigia.
That's the question rais ameuliza. At that time huku unaona hiyo makosa yake.
Hata Ruto ni yeye alipigia.
Ruto mimi ndio nilipigia. Na unajua Speaker, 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 Speaker.
Sasa wacha atawale.
Protect kwanza, kitu ya kwanza, kitu ya kwanza Speaker.
We, Kim ako kwa floor bwana.
Wakati tuko kwa floor, tunafaa tunaoneshana leadership kwa hii floor.
Order, order.
Tuwezi kuwa sisi ni viongozi pia tuna heckle. Speaker.
Bwana, bwana we, nini baya? Na we si leo kuja uongee hapa sasa. Kuja, kuja, kuja. Ah, kuja, kuja. Ah, kuja tu uongee hapa. Ah, kuja hapa uongee. Saa hii, saa hii, saa hii.